Fight your own battles.
Ujumbe wangu una kichwa, jifundishe kupigana vita vyako.
Three levels of spiritual battles.
Kuna viwango vitatu vya vita vya kiroho, na kabla ya hapo unahitaji kuelewa
And before that, you need to understand life is not a fanfare.
maisha sio burudani, maisha ni vita.
Life is a warfare. That is why when somebody is sick and he has been taken to the ICU, maybe he is on a machine, life-giving machine.
Hiyo ndio sababu wakati mtu ni mgonjwa na amepelekwa ICU, labda ako katika chombo cha kushikilia maisha, utasikia watu wakisema tafadhali ombeeni fulani,
You will hear people say, "Oh, please pray for so and so. He is fighting for his life.
anapigana kuokoa maisha yake, anapigania maisha yake.
He is fighting for his life. His life is now hanging on a balance."
Maisha yake sasa yananing'inia kwenye mizani.
This is a level where the doctors can only treat.
Sasa hiki ni kiwango ambapo daktari anaweza tu tibu, anaweza tumpa madawa,
He can only take medication. He may have very good wife, very good husband, very good children, but none of them can help them at that time.
anaweza kuwa na watoto wazuri, mke mzuri, lakini hakuna yote anaweza msaidia wakati kama ule.
He may have a lot of money in the bank.
Anaweza kuwa na pesa nyingi mno kwenye benki, anaweza kuwa yeye ndiye mkurugenzi mkuu wa kampuni kubwa ya kimataifa,
He may be a CEO of the greatest international company. But at that very hour,
lakini katika lile lisaa
we say this man or woman is fighting for their life.
huwa tunasema huyu mtu mume ama mke anapigania uhai wake. Sasa hayo yasikufanyikie,
May that not happen to you in Jesus' name. May the enemy not crush you to that position in Jesus' name.
adui asikushushe katika lile eneo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In Jesus' mighty holy name. How many are with me?
Hallelujah.
Blessed be the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
In other words, there comes a time in life
Na maneno mengine, inakuja wakati katika maisha
you forget about the battles of others
unasahau kuhusu vita vya wengine
and you concentrate in your own battles.
na unalengea vita vyako binafsi.
And I want you to understand why I have said life is a warfare.
Na ningependa uelewe kwa nini nimesema maisha ni vita.
When the Bible says in Romans 8:37,
Biblia inasema katika Warumi 8:37,
Romans 8:37, no, in all these things we are more than conquerors
katika mambo haya yote sisi ni zaidi ya washindi kwa yeye aliyetupenda.
to him that loved us. There is no word conquering where there is no word war.
Hakuna jina zaidi ya washindi mahali ambapo hakuna vita.
There is no word more than conqueror where there is no warfare.
Hakuna jina zaidi ya washindi mahali ambapo hakuna vita.
Hebrews chapter 11, verse 32 and 33.
Waebrania 11 mstari wa 32 na 33.
I have said Hebrews 11, verse 32, 33. And what more shall I say? I do not have time to talk about Gideon, Barak, Samson, Jephthah, David, Samuel, and the prophet.
Na sina niseme nini? Sina wakati wa kuongea kuhusu Gideoni, Baraka, Samson, Jafta, Daudi, Samueli na manabii.
Verse 33 says, who through faith they conquered kingdoms, administered justice, and gained what was promised.
Mstari wa 33, ambao kupitia imani walishinda falme, wakaleta haki na wakashika kilichoahidiwa, waliofumba midomo ya simba.
Who shut the mouths of lions. These are men and women who knew their battles well and which they fought by faith.
Hawa ni waume na wake ambao walijua vita vyao vizuri na ambazo walipigana kwa imani.
And that is very important to understand.
Na hiyo ni ya muhimu sana kuelewa vita vyangu ni vipi.
What are my battles? Okay, three levels of spiritual battles.
Awamu tatu ya vita vya kiroho.
Number one, we have what we call God's battles.
Awamu ya kwanza, tuna
God's battles. God's battles. Vita za Mungu.
kile tunakiita vita za Mungu.
Number two, there is what we call corporate battles.
Pili, kuna zile vita vya pamoja, vita vya pamoja
Corporate battles. Maybe battle that you are fighting as a family,
ambazo mapigana kama familia, kama mume na mke,
as a husband and wife, and the battle we are in right now as a nation of Kenya.
na kama vita ambavyo tuko ndani yake sasa hivi kama taifa la Kenya.
It is corporate battles.
Ni vita vya pamoja.
But we have personal battles.
Na pia tuna vita vya kibinafsi.
Let me give you three very fast examples in the Bible
Wacha nikupe mifano katika Biblia wa vita za Mungu.
of God's battles. Deuteronomy chapter 3 verse 22.
Kumbukumbu la Torati 3 mstari wa 22,
Deuteronomy 3:22.
3:22.
Do not be afraid of them.
Usiwaogope, Bwana Mungu wako
The Lord your God will himself Fight for you.
yeye mwenyewe Atakupigania.
Deuteronomy 20 verse 4.
Kumbukumbu 20 mstari wa 4.
For the Lord your God is the one who goes with you to fight for you against your enemies and to give you victory.
Bwana Mungu wako ndiye anaenda na wewe akiwa akikupigania kinyume na maadui wako na kukupa ushindi.
Remember the children of Israel at the Red Sea.
Kumbuka wana wa Israeli wako katika bahari ya Shamu.
Exodus 14:13.
Kutoka 14 mstari wa 13.
Moses answered the people, do not be afraid.
Musa akawajibu watu, msiogope, simameni imara,
Stand firm, and you will see the deliverance of the Lord
mtauona ukombozi wa Bwana ambao atawaletea siku ya leo.
that he will bring to you today. The Egyptians you see, you will never see them again.
Wa Misri muona leo hamtawaona tena.
The Lord will fight for you.
Bwana atawapigania.
And we have so many cases.
Na tuna matukio mengi.
Now, listen.
Sasa sikiza.
The battles of the children of Israel,
Vita vya wana wa Israeli
they were called God's battles.
ziliitwa vita za Mungu.
And that is what it is even today.
Na hivyo ndivyo ilivyo hata siku ya leo.
No nation on earth can fight Israel.
Hakuna taifa lolote duniani ambalo linaweza piga Israeli.
They are God's own people.
Wao ni watu wa Mungu binafsi.
And the battles they fight, they are not their battles.
Na vita wanazopigana hazikuangi vita zao, zinakuaga vita za Mungu.
They are God's battles. There are God's battles in your life.
Kunazo vita za Mungu maishani mwako.
And these battles, they start even before you are conceived in your mother's womb.
Na hizo vita zilianza hata kabla hujatungika katika utumbo wa mama yako.
That is why there is no devil that would have caused your mother to miscarry you.
Hiyo ndio sababu hakuna shetani angelisababisha mama yako aweze kukuavya.
There are battles of God that God fights for you every day when you sleep or wake up.
Kunazo vita za Mungu ambazo hukupigania uwe umelala ama umeamka.
How your heart beats, how your heart beats inside you.
Vile ambavyo moyo wako unapiga ndani yako,
How your blood circulates within you.
vile ambavyo damu yako inatiririka ndani yako, vile ambavyo ubongo wako unatenda kazi.
How your mind functions. You are able to remember things you went to class 4.
Unaweza kukumbuka mambo uliyojifundisha kwa klasi za nne.
This is nothing of your doing.
Haya sio matendo yako.
There is nothing of my doing.
Hamna chochote cha matendo yangu pale.
Your work is to eat food.
Kazi yako ni kula chakula.
What happens after you eat, you don't know.
Baada ya umekula chakula hujui kinachofanyika.
God is in control.
Mungu ndiye anahusika.
He gives you bread of life.
Anakupa pumu ya uhai.
And let me tell you, that is why we have a reason to walk with God.
Na wacha nikwambie, hiyo ndio sababu ya kutembea na Mungu.
These are levels of God's battles in our life.
Hizi ni viwango vya vita vya Mungu katika maisha yetu.
And every day God is fighting for you.
Na kila siku Mungu anakupigania.
Whether you are awake or you sleep.
Uwe umeamka ama umelala, wewe uwe unajua ama hujui, Mungu anakupigania.
Whether you are aware or not. God is fighting for you. I say God is fighting for you.
Nasema Mungu anakupigania.
I say God is fighting for you.
Mungu anakupigania.
Somebody lift up your hand and say, God is fighting for me.
God is fighting for me.
Hallelujah. You are involved in an accident.
Hallelujah. Unahusika kwenye ajali,
People are hurt, others they die.
wengine wanaumia, wengine wanakufa.
You come out alive.
Wewe unatoka ukiwa hai.
Why are you alive?
Kwa nini uko hai?
You have been in a center of war, but God was there fighting for you.
Wewe umekuwa katikati ya vita, lakini Mungu yuko pale akikupigania.
How many are with me? Blessed be the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Now that is the level of the battle which is not yours. It is simply belong to God.
Sasa hicho ndicho kiwango cha vita ambavyo si vyako, bali ni vita vya Mungu.
You don't understand what I'm saying.
Hauelewi nayosema, haujaelewa.
You don't understand. How many understand what I'm trying to say?
Wangapi mmeelewa?
You don't understand what I'm saying until you are driving a car and suddenly you are on the road and the steering wheel just comes out of the car.
Sasa kile kifaa cha kuendesha kudhibiti gari kinachomoka,
You are left with your hand with the steering wheel.
unawachwa na umeshika kidhibiti cha gari mikononi,
And the wheels are rolling on the road.
na sasa gari lenyewe lajiendesha, na sasa inaelekea mahali ambapo haujui.
And it is going where you don't know. That is when you now know God fighting for you.
Hapo ndipo unagundua Mungu anakupigania.
And he takes control of that car.
Anachukua usukani na kudhibiti lile gari.
That is God. God sends his angels. The Bible says, the angel of the Lord shall encamp around they that love him to deliver them.
Biblia inasema ya kwamba malaika wa Mungu atawazingira wale anaowapenda kuwakomboa.
Anyway, I don't want to stay there.
Sitaki kukawia pale.
The second level of battles,
Awamu ya pili ya vita, sikiza hii,
listen to this, it is Corporate battles.
Ni vita vya pamoja.
This is where you are fighting as a family. You are fighting together as a church.
Hapa ndipo
You are fighting as a nation.
mnapigana pamoja kama familia.
First Chronicles 19:13.
Kitabu cha kwanza cha Matendo ya Nyakati 19:13.
First Chronicles 19:13.
Kitabu cha kwanza cha Mambo ya Nyakati 19:13.
Israel is fighting Amalek.
Israeli inapigana na Waamaleki.
And this is what Joab, who is the commander of the army, says.
Na hivi ndivyo Joabu ambaye ni mkuu wa majeshi anasema, iweni hodari na wacha tupigane tukiwa na ushujaa kwa sababu ya watu wetu na miji ya Mungu wetu.
Be strong and let us fight bravely for our people and the cities of our God. The Lord will do what is good in his sight.
Mungu atatenda yaliyo mema machoni pake.
Verse number 14.
Mstari wa 14.
Then Joab and the troops with him advanced to fight
Yoabu wakiwa na jeshi wakaendelea kupigana vita, kupigana na
the Amorians, and they fled before them.
na wakakimbia mbele yao.
We see 2 Chronicles 20:17.
Tunaona Matendo ya Pili ya Nyakati 20 mstari 17.
Jehoshaphat is fighting the Moabites.
Jehoshafatu anapigana na Wamoabu.
That's what he said.
Hivi ndivyo anavyosema,
You will not have to fight this battle, Israel.
sio lazima mpigane vita hivi wana wa Israeli.
Take up your positions.
Chukueni nafasi yenu, simameni imara,
Stand firm and see the deliverance of the Lord that he will give you.
muone ukombozi wa Bwana atakaowapatia enyi Yerusalemu na Judea.
Oh, Jerusalem and Judah, do not be afraid.
Msiogope, msije mkafedheheka moyo.
Do not be discouraged. Go out to face them tomorrow,
Eneni ndeni mkawakumbane na wao kesho, na Bwana atakuwa nanyi.
and the Lord shall be with you. Hallelujah.
Haleluya!
How many are with me? Bwana asifiwe.
Wangapi tuko pamoja?
And I hear the same words for this nation, Kenya.
Nasikia maneno hayo hayo kwa taifa la Kenya.
Do not be afraid, oh Kenya.
Usiogope ewe Kenya,
Go out against them.
enda kinyume na wao,
Stand up in your position
simama katika sehemu yako,
and call upon my name, and I will give you victory over the forces of darkness that are intended to threaten your life.
itia jina langu na nitawapa ushindi juu ya nguvu za giza ambazo zimekusudiwa kushtisha maisha yako.
As my people, as the church, as a nation, God is on our side to give Kenya victory.
Kama watu wangu, kama kanisa, kama taifa, Mungu yuko upande wetu ili apatie Kenya ushindi, ili apatie Kenya ushindi.
To give Kenya victory. This is corporate war, which involves you and your family,
Sasa hii ni vita vya pamoja ambayo inahusisha wewe, familia yako, wewe na kanisa, nyumba ya ibada na uponyaji.
you and the church, the house of worship and healing. The devil can besiege a city
Shetani anaweza zingira mji
like it was in besieged Samaria.
kama vile ilivyozingira Samaria.
It is a corporate battle.
Ni vita vya pamoja.
Now listen, we are in a corporate battle as a nation.
Sikiza, tuko katika vita vya pamoja kama taifa, na tunachohitaji ni waume na wake
And what we need is men and women who will stand before the altar and cry to God
watakaosimama kwenye madhabahu wamlilie Bwana na wamwambie Mungu, okoa taifa letu.
and tell God, save our nation. Oh God, save our nation.
Ewe Mungu, okoa nchi yetu.
Oh God, save our nation.
Ewe Mungu, okoa taifa letu.
How many are with me? And that is what we have been doing.
Na hayo ndio tumekuwa tukifanya kila siku kutoka Ijumaa, Jumatatu hadi Jumamosi.
Every day from Monday through Friday, we meet here. I like it most when we come here, we hold our hands.
Naipenda sana tunapokuja hapa tunashikana mikono, tuwe watano, wa 10 ama idadi yoyote ile, na tunalilia Bwana.
Whether we are 5, 10, or whatever number we are. And we cry to God. Okay, this victory is already won.
Ushindi huu tayari umepatikana, vita vimeshindwa,
I say this battle is already won. Hii vita tayari mambo yake imeisha.
imeisha,
Tumemalizana na hii.
imeisha.
Bwana asifiwe. How many believe in the word of God?
Haleluya.
Bwana asifiwe sana.
Wangapi?
May the Lord give you victory that you are fighting, you and your wife and your children. May the Lord give your family victory in the battle that has encamped against you as a family.
Bwana akupatie ushindi katika vita ambavyo unapigana wewe na familia zako na vita ambavyo vimekuzingira.
But now we come to number 3.
Tunaingia katika awamu ya tatu, ni vita vya kibinafsi.
It is the personal battle. This is where you must fight
Hapa ni mahali itabidi upigane ukitumainia Bwana.
trusting in God. Notice the sequence. You fight trusting in God
Unapigana ukitumaini Bwana akupe ushindi.
to give you victory. This is where nobody can help you.
Hapa ndipo hamna anaweza kusaidia.
For example,
Kwa mfano,
every child here who is a candidate in the KCSE or KCPE this year, you will not take your mother or your uncle or your father to the classroom to go and do the exam.
Mtoto yeyote ambaye anaenda kuketia mtihani wa darasa la 8 ama wa kidato cha 4 mwaka huu, hautaenda na mama yako ama baba yako akufanyie mtihani.
You will know Matiang'i, who is Matiang'i.
Utajua Matiang'i ni nani.
You will know who is Matiang'i.
Utajua Matiang'i ni nani.
So what do you do?
Unafanyaje?
Realize this is my personal battle and study hard.
Unagundua hizi ni vita vyangu na unasoma kwa bidii.
You blessed be the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
If you want to harvest food, you must plant seed.
Kama lazima upate chakula, lazima upande mbegu, ulime shamba.
Uende ulime shamba, and after you cultivate, you sow your seed, then you take care of the seed until harvest.
Baada ya kulima upande mbegu, upalilie mpaka mavuno.
If you don't take care of that seed, nobody shall do it for you.
Kama hautashughulikia hiyo mbegu, hakuna mtu atakufanyia hayo.
It is your work.
Ni kazi yako hiyo.
And that is the road to succeed.
Na sasa hiyo ndio njia ya kuelekea ushindi.
For you to succeed in life, you must plan your life.
Ili ukaweze kushinda katika maisha, lazima upange maisha yako.
You must plan.
Lazima upange.
You must have a plan of your life.
Lazima uwe na mpangilio wa maisha yako.
Before you marry, you must have a plan.
Kabla uoe, lazima uwe na mpango.
What am I getting to marry to do?
Ninaoa nifanye nini?
I am bringing somebody's daughter to do what with her?
Ninaleta binti wa mtu nifanye nini na yeye?
Am I able to feed another mouth?
Ninaweza kulisha mdomo tumbo ingine?
Am I able to feed myself before I feed another?
Ninaweza kujilisha mimi mwenyewe kabla nilishe mwingine?
We must be very careful
Lazima tuwe waangalifu mno.
not to come and tell us here, my wife is in the maternity
Usije kutuambia hapa sasa mke wangu ako maternity
and I have no money to get her out.
na sina pesa za kwenda kumtoa.
If you don't plan your life, you are planning to fail.
Kama haupangii maisha yako, unapanga kuanguka.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Judges 11:32.
Waamuzi 11 mstari wa 32.
Then Judges 11:32. Then Jephthah went out to fight the Ammonite, and the Lord gave him them into his hand.
Jeftha akaondoka kwenda kupigana na Waamoni na Mungu akampa ushindi mikononi.
1 Samuel 17:32.
Kitabu cha kwanza cha Samueli 17 mstari wa 32.
1 Samuel 17:32. David said to Saul, let no one lose heart on account of this Philistine. Your servant will go and fight him.
Daudi akamwambia Sauli, kusiwe na yeyote atakayevunjika moyo kwa sababu ya huyu Mfilisti, mtumishi wako ataondoka kwenda kupigana na yeye.
Later on, David would say in Psalm 18:39.
Daudi angesema baadaye katika Zaburi 18:39.
Psalm 18:39. You armed me.
18:39.
Read with me that one, please, everyone. 1, 2, 3 is on your screen.
You armed me with battle.
You armed me with strength for battle. You made my adversaries to do what?
You made my adversaries bow at my feet.
Hallelujah. Read it again. 1, 2, 3.
You armed me with battle.
You armed me with strength for battle. You made my adversaries bow
My adversaries at my feet.
Everybody lift up your hand.
Kila mtu inua mkono.
Say, my Father, my Father, may you arm me with strength for battle.
My Father, my Father, may you arm me with strength for battle.
May you make my adversaries
May you make my adversaries bow, bow at my feet in Jesus' name.
bow, bow at my feet in Jesus' name. That is the testimony of David.
Sasa huo ni ushuhuda wa Daudi.
This is a man who knew his battles very well.
Huu ni mtu ambaye alijua vita vyake vizuri.
He never lost any of his battles.
Hakupoteza moja ya vita zake.
Now, let me give you another one, what he says in Psalm 144, verse 1.
Wacha nikupe Zaburi 144.
Psalm 144, verse 1. What does he say? Praise be to the Lord my rock, who trains my hand for war, my fingers for battle.
Praise be to God who trains my fingers
Read it again, 1, 2, 3. Praise be to the Lord my rock, who trains hands
be to the Lord my rock, who my hands for war, my fingers for battle.
Hallelujah.
Hallelujah.
Somebody say, the Lord my God trains my hands for war, my fingers for battle.
The Lord my God trains my hands for war, my fingers for battle.
A battle is a section of a big war.
Sasa
That is what a battle is.
vita,
War is made up of different battles.
Vita vina mapigano ambayo yamegawanywa katika sehemu tofauti.
Pigano. Mapigano mengi hutengeneza vita. Vita ni kuunganishwa kwa mapigano tofauti. For example, when you go to wrestling or in boxing, and there is round 1 to round 10.
Kwa mfano, ukienda katika kuna raundi ya kwanza hadi ya pili, ya
Now, round 1, it is a battle. Round 2 is a battle. Round 3 is a battle.
pigano la pili, pigano la tatu, wakienda 12.
Round 5, if they go to round 12, by the time they finish round 12, they have finished the war.
Sasa wakimaliza pigano la 12 wamemaliza vita,
Because the war was made up of different battles.
kwa sababu ile vita ilikuwa imegawanywa katika pigano tofauti tofauti.
How many are with me? May the Lord give you victory from battle to battle, from battle to battle in your life.
Bwana akupatie ushindi kutoka pigano hadi pigano katika maisha yako.
And life is made up of different battles.
Na maisha yametengezwa na mapigano tofauti tofauti.
You could be fighting the battle of your health.
Huenda labda unapigana pigano la afya yako,
You could be fighting the battle of your finances.
labda unapigana pigano la fedha zako,
You could be fighting the battle of your marriage.
labda unapigana pigano la ndoa yako, labda unapigana pigano la watoto wako,
You could be fighting the battle of your children. You could be fighting the battle in your career.
labda unapigana pigano la taaluma yako.
But all of them put together,
Lakini zote zikiunganisha pamoja, hiyo ndiyo vita ambayo lazima upigane.
they are the warfare that you must fight. I declare to you in the name of the Lord Jesus.
Na kutangazia katika jina la Yesu, na kutangazia kama mtumishi wa Mungu, Bwana Jehova Sabaoth
I declare to you as a servant of God. The Lord Jehovah Sabaoth, the Lord who is the commander of the armies, today, as you stand up, take your position and trust in him.
ambaye ni amri jeshi, leo unaposimama ukichukua sehemu yako na kumtumainia,
He will strengthen your hands.
atatia nguvu mikono yako,
He will empower your finger
atatia nguvu vidole vyako kwa kila pigano ambalo lazima upigane katika maisha yako.
for every battle that you must fight in your life. I prophesy to you as a man of God.
Ninakutangazia kama mtumishi wa Mungu,
The battles you lost last year, this year, you are not losing them. The Lord is giving you the victory in the name of Jesus Christ, the Son of the living God.
vita ambavyo ulishindwa mwaka jana, mwaka huu hautashindwa, unapata ushindi kutoka kwa Mungu Bwana.
I prophesy to you as a man of God.
Na kutangazia kama mtumishi wa Mungu,
God will empower you to get victory in every battle of your life.
Mungu atakutia nguvu kupata ushindi katika kila pigano na vita vya maisha yako.
The battle of your health is already won.
Vita vya afya zimeshindwa, vita vya fedha zako, pigano la fedha zako tayari umeshinda.
The battle of your finances, I say the battle of your finances is already won. The battle in your business, as you hear the word of God, today, it is already won.
Pigano katika biashara, unaposikia neno la Mungu leo tayari umeshinda, tayari umeshinda, tayari umeshinda.
I say it is already won. I say it is already won. The battle in your office, in your career, with your bosses, today, as you hear my voice, it is already won.
Pigano katika ofisi yako, katika taaluma, katika bosi wako, leo unaposikia sauti yangu tayari umeshinda.
Receive your victory today.
Pokea ushindi wako leo, pokea ushindi wako leo.
Receive your victory today. The battle with your uncles, the battle with your uncles, with your relatives, those who have been fighting you, and your mother's house, and your siblings.
Pigano na anko yako na mjomba na majamaa zenu, wale ambao wamekuwa wakipigana na wewe katika nyumba ya mama yako na ndugu zako na leo unaposikia maneno haya, Bwana asema hivi ndivyo Bwana anavyosema, tayari umeshinda, tayari umeshinda.
Today, as you hear this word, thus says the Lord, thus says the Lord, it is already won. It is already won. Receive your victory in the name of the Lord Jesus.
Pokea ushindi wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the name of the Lord Jesus. The battle you've been fighting with the powers of witchcraft, with the powers of witchcraft that has affected your life, affected your memory, affected your health, the powers of witchcraft that has affected the development of your relationship, of your children, as you hear my voice, and as a man of God, and by the prophetic decree, I declare today, the battle is won.
Pigano ambazo umekuwa ukipigana na nguvu za uchawi, na nguvu za uchawi ambazo zimeathiri maisha yako na memory yako na afya yako, nguvu za uchawi ambazo zimeathiri kuendelea kwa uhusiano wenu, watoto wako. Unaposikia sauti yangu na kama mtumishi wa Mungu na kwa usemi wa kinabii, natangaza leo vita umeshinda.
Receive your victory.
Pokea
I say receive your victory now.
Pokea ushindi wako sasa.
I say receive your victory now.
Pokea ushindi wako sasa.
I say receive your victory now.
Pokea ushindi wako sasa.
Whatever embargo of the devil the devil has put against you,
Kila kizuizi ambazo shetani amekuwekea
that you may not rise above that.
ili usiinuke juu ya kile kizuizi.
As you hear my voice, are you hearing what I'm saying?
Unaposikia sauti yangu, unasikia vile ninavyosema?
As you hear this voice, the Lord our God, He says to you, He has removed that limitation.
Unaposikia sauti hii, Bwana Mungu wetu anasema hivi kwako,
The limitation that was put, the embargo that was put.
ametoa, ameondoa kizuizi.
Today, as you hear my voice, it is broken.
Leo unaposikia sauti yangu, imevunjwa, imevunjika, imevunjika katika jina la Yesu.
It is broken. It is broken. In the name of the Lord Jesus. I say in the name of the Lord Jesus.
Nasema katika jina la Yesu.
Nimekuja kutangaza kuanzia leo, baadhi yenu mnaponisikia kuanzia sasa, Mungu atawatumia kuvunja ile limitation yenye imekuwa katika nyumba yenu katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes. Ndio. In Jesus name.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Receive that anointing.
Pokea ule upako.
Wacha hiyo upako ianze kutembea kwa maisha yako katika jina la Yesu Kristo.
Upako pokea. Itembee. Yes. In Jesus name.
How many are with me?
Wangapi tuko pamoja?
Stand up with me.
Simama.
Lift up your hand.
Inua mikono.
Say, by the Spirit of the living God,
By the Spirit of the living God, today I receive power.
today I receive power. I receive power to break the limitations in my father's house.
I receive power to break the limitation in my father's house.
I will be the first one to own my house, to go abroad, to own a car, to be a millionaire.
I'll be the first one to own my house, to go abroad, to own a car, to be a millionaire.
In the name of Jesus, my children shall be great in this nation and the nations of the world.
In the name of Jesus, my children shall be great in this nation and the nations of the world.
In the name of Jesus, right now, I take authority over every power of the devil working against me, working against my family.
In the name of Jesus, right now, I take authority over every power of the devil working against me, working against my family.
In Jesus' name, today, I receive victory.
In Jesus' name, today, I receive victory in Jesus.
In Jesus' name. Amen and amen.
Amen.
Wale katika jamii yenu walikufa kwa sababu ya magonjwa ya ukoo, ati inaitwa blood sugar. Unaenda kwa daktari, wanakuuliza kwa nyumba yenu kumewahi kuwa mtu alikuwa na ugonjwa wa sukari, alikuwa na diabetes, alikuwa na hypertension. Natangaza wewe ndio utavuja hiyo laini.
Yes.
Wewe ndio utavuja hiyo laini.
Hallelujah.
Leo ndio unavuja hiyo laini. Wewe ndio unavuja hiyo laini. Kuanzia wewe. Kuanzia nani?
Mimi.
Nauliza tena, kuanzia nani?
Mimi.
Kuanzia wewe. Umeweka laini, unapiga mstari, unaambia shetani, kuanzia sasa hii vita ya ugonjwa ya kisukari imeisha na mimi.
Hapa usipite. Imeishia hapa. Imeishia hapa.
Mimi sitaipata, watoto wangu hawatapata, watoto wa watoto wangu hawatapata, katika jina la Yesu.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
I say in the name of the Lord Jesus.
Hey.
Amen.
Amen.
What is it supposed to motivate you to do what you are beyond doing?
Ni nini ambacho kitakupa motisha ya kufanya kile ambacho kiko zaidi ya yale ungeweza kufanya?
It is when you realize you are an agenda of God.
Ni
God's hand is upon you to break the satanic embargoes, satanic limitation in your father's house.
wakati utajua ya kwamba wewe uko katika ajenda ya Mungu, mkono wa Bwana uko juu yako ili ukavunje vizuizi na viambaza ambavyo zimewekwa na shetani katika maisha yenu.
That is why it is written, those who that do wicked against the covenant shall be destroyed by fire. But the people that know their God shall become strong and they shall do exploit.
Strong and exploit. Watakaojua Mungu wao watafanyika hodari na watatenda makuu.
Somebody say yes, yes, yes.
Yes, yes, yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
How many believe they are going to go beyond the limitations that were ever in their lives?
Bwana asifiwe.
Amen.
Ambia mwenzako, mimi ndiye wa kwanza katika jamii yangu
Mimi ndiye wa kwanza katika jamii